Leo mzigo wetu unaanzia kwa udereva wa taksi ambaye amejichanganya akayakanyaga kwa huyu mrembo mgumu. Inaonyesha mrembo anashuka kwenye gari akiwa amekasirika, anaenda mlango wa mbele anafungua, then anachukua funguo alafu anaondoka nayo. Dereva anashuka na kumfuatilia ili anafika kwenye mlango, dada anatoa amri kwa askari ambaye amempigia saruti kabisa, anamwambia kamata itakataka, ingiza ndani. Mchizi hata hajui nini ambacho amefanya. Mwisho wa siku akaanza kuomba msamaha tu, nisamee, nisamee. Dada hataki kumsikiliza, akazama zake ndani. Sasa nini ambacho kilitokea? Nini kilichosababishwa mpaka yeye kukamatwa? Huyu mshikaji anaitwa Tal, mishemishe zake ni dereva wa taksi. Nyumbani kwake anaishi na mdogo wake. Sasa leo Tali alipata mteja ambaye ndio huyu dada aliyomweka ndani. Huyu dada anaitwa Nada. Nada gari yake ilimharibikia wakati ambapo anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo ilibidi amwite fundi amwachie gari yeye awai, kwa sababu alikuwa na kikao. Kwa hiyo ili awai ilibidi tu achukue taksi, na taksi ndio ilikuwa ya Tari. Tari wakati amembeba Nada kwenye gari akawa anajiongelesha, lakini moyoni moyoni alikuwa anasema udada anaonekana expensive lakini ana pesa. Sasa huyu mchizi anatafuta hela kwa nguvu sana, licha ya kuwa dereva taksi, lakini mchizi yeye ni kama ule mtu wa kudanga, yani anadanga kiume. Kwa hiyo wakati ambapo amemfikisha huyu msichana kwake, akawa anamwambia unajua mimi bwana nafanya kazi fulani ya kudanga, kwa hiyo naweza nikakupa starehe nzuri sana. Kama utahitaji wewe ama rafiki yako yoyote, unaweza ukaniconnect naye afu nitampa huduma nzuri sana. Wakati anaongea yote hayo, Nada alikuwa anamtazama tu, na mara nyingi alikuwa anamstopisha asiendelee kuongea kwa sababu yeye ni mtu serious sana. Bila kujua userious wa dada ni inspector wa polisi, ndio maana yuko serious sana. Kwa akabwabwaja maneno mengi sana. Baada sasa ya kufika pale nyumbani, ndo akaamua Nada kushuka kuchukua funguo na kumwambia askari, kamata itakataka ifungie ndani. Basi bwana, Nada akaingia zake ndani, lakini baada ya muda kukawa na msafara unaingia nyumba ile ile ambayo Nada ameingia ndani. Sasa msafara ulikuwa wa babake na Nada. Huyu mzee anaitwa Jabril Makinde na ana cheo cha kamishna wa polisi. Sasa alivyoingia ndani wakakutana njiani yeye na mwanaye, akamwambia vipi, mbona saizi nakuona hapa? Ikabidi ajibu Nada akasema kuna vitu nilikuwa namalizia. Mzee akasema kwa hasira, yani kuna vitu muhimu kuliko mkutano wako wewe na IG? Akajitetea akasema gari yangu iliharibika. Mzee akaendelea kumkoromea, sikiliza askari, tunachotakiwa tujiandae masaa 3 kabla ya safari. Kwa hiyo lolote ambalo linaweza likatokea tunao uwezo wa kusolve. Ina maana hayo yote hujajifunza huko depo, ulienda kufanya nini sasa? Mzee akaongea sana kwa hasira, akamtia risala za kutosha pale. Baada ya kumaliza akamwambia sitaki tena li jambo lijirudie. Then wakatoka zao wakayeya. Sasa Tali bwana alivyokamatwa pale alipelekwa moja kwa moja selo na mdogo wake nyumbani. Muda umekwenda usiku, anampigia kaka yake simu haishikwi, na wakati ambapo anapiga kumbe kule simu inaonekana tu kwa Sister Du Nada, lakini haishiki wala nini, yuko kavu, anaitazama anaiweka kwenye drawer na habari. Sasa anataka kulala, simu inaendelea tu kupigwa, akaona kama vile nampigia mayoye, akaitoa kwenye drawer akaizima kabisa, hataki usumbufu, yani ni kavu. Upande wa pili mdogo wake kuona simu imezimwa, kichwa kikajam kabisa, akawa akili imepaa. Kesho asubuhi mdogo wake Natali ilibidi ampigie besti yake mmoja anaitwa Sandra, akamwambia unajua kaka, tangu jana mimi simpati kwenye simu, shida sijui ni nini. Ikabidi asige tena kupiga simu, ikaita kule. Upande wa pili Nada alivyoiona akapokea, afu akaongea maneno shoti tu, akasema hajapotea. Ikabidi mdogo wake Natali aulize yuko wapi kaka? Nada akajibu anashtakiwa kwa kosa la kumdhalilisha askari polisi na kumkosea adabu. Mdogo wake Natali akasema kakangu hana hizo tabia. Nada hakutaka maneno mengi, akamwambia ataachiwa baada ya wiki. Mdogo wake Natali kabidi awe mpole aulize kwa hiyo yuko wapi sasa hivi? Nada akadakia akasema sikiliza, mimi sikupokea ili tupige umbea umbea, mimi sina huo muda. Akakata simu akaendelea na michongo yake. Sasa kwa majibu yake ya dharau, huku upande wa pili Sandra akawa amemind, anasema huyu ni nani anajibu shortcut tu, anajibu kama anavyotaka yeye, hatuambii mtu yuko wapi, tutampataje sasa? Wakawa wamekasirika pale, lakini ndo alikuwa hawana cha kufanya. Sasa huku nyumbani kwa kina Nadia, mzee akawa ameona gari imepaki nje muda mrefu. Kumbuka Tali walivyomkamata gari ikawa pale pale. Askari akaulizwa akajibu, akasema ile gari ni ya driver mmoja amekamatwa na ofisa Nada. Mzee akasema basi itoeni ile gari pale. Sasa baadaye akamwita mwanae Nada akamwambia, ni vipi, mbona umemfungia huyo kijana? Nada akasema kijana amenikosea mimi heshima. Mzee akamwambia hakuna kijana atakayemkosea mtu heshima ambaye ametulia. Akasema kwa hiyo mimi ni makosa yangu baba? Akamwambia umepanda kwenye gari yake, sasa Unataka nini kitokee? Na inawezekana ulivaa vibaya. Nada akasema mimi sikuvaa vibaya baba, na nilikuwa sio kama nimeomba lifti, ni gari ambayo nimeilipia. Mzee akasema mimi sijali wala nini. Sasa mzee bwana ana jambo moja, huaga anampinga mwanae kwenye masuala mengi sana. Hata kama mwanae ana haki, lakini hawezi kusimama kwa mwanae. Ili ilisababishwa na mkewe. Nini kilitokea mpaka kesi kumdondokea mtoto wake tutajua baadaye, lakini hamna jambo ambalo Nada atafanya mzee atafurahia. Mara nyingi huaga mtu wa kumkoromea tu. Kwa hiyo hata kwenye kesi mzee akamwona mwanae kama ana matatizo, akamwambia mwachie ule mtu, mtoe. Basi bwana, sasa baadaye simu ikawa inapigwa, mdogo wake na Tari akawa anapiga simu, akaipokea, akasema sikiliza, nafikiri betri inaenda kuisha, manake kizima usumbufu wako utakuwa umeshafika mwisho, nashukuru kwa hilo. Mdogo wake Tari ikabidi kidogo naye panic, akamwambia sasa vipi, mbona kama vile haunipi ushirikiano na mimi nataka kujua kakangu yuko wapi, na siku ya pili sasa imeshapita. Nada akadakia, akamwambia naona unanikoromea. Ikabidi tu mtoto wa kike ashuke, akamwambia hapana, sikukoromei, nataka kujua kakaangu yuko wapi. Nada akamwambia tukutane kituoni baada ya lisali moja. Afu akakata simu. Basi bwana, baadaye wakawa wamefika polisi. Ile kufika tu Nada kwanza akaanza kumwambia mdogo wake Natari, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unanikoromea kwenye simu. Mdogo wake Natari akanywea, akamwambia hapana madam, mimi nilikuwa nataka kujua tu kakaangu yuko wapi na anaendeleaje. Nada akawakata jicho, alafu akamwambia askari, mtoeni huyo mtu. Basi bwana mchizi akatolewa. Ile kutolewa Nada akawa anawakata tu jicho, anamwambia sasa naona kashajifundisha adabu, hawezi kurudia tena ule utumbo. Akawa anawakata tu jicho. Sasa ile mchizi anavaa nguo, mara pale pale akadondoka chini. Kwa hiyo ikabidi wamchukue wakampeleka hospitali. Sasa hospitali Nada naye ilibidi aende. Kwa hiyo wakawa wanasubiria majibu ya dokta. Baada ya muda dokta akatoka kuja kuwapa majibu, akamwambia Nada, nataka nikupe majibu ya mgonjwa wako. Mdogo wake Natari akadakia, akasema mimi ni mdogo wake. Daktari akamgeukia akataka kuanza kumwambia, ili anataka kuanza kusema tu, mtoto akamalizia mwenyewe akasema ana maumivu ya tumbo kaka yangu, nalielewa hilo. Lakini dokta akamalizia akasema sasa, ugonjwa unaosababisha yeye ana ngili na ngili zinakaribia kupasuka, kwa hiyo cha msingi ni kumfanyia operation na inahitajika milioni 8 ili tumfanyie operation. Daktari akasema atakuwa afanyiwe kwa haraka, alafu akageuka akaondoka. Mdogo wake Natari akageuka akawa analia pale, akawa anamwambia rafiki yake, mimi naipata wapi hiyo pesa? Naipata wapi? Rafiki yake akasema afanye operation, afu alosababisha ni huyu hapa kakaa tu pale. Akawa anamnyoshea kidole Nada, lakini mdogo wake akasema hapana, kaka yangu ugonjwa anao kabla ya hapa, na alikuwa ana save hela, alikuwa anafanya kazi kwa bidii na kazi nyingi ili asave hela ili aje kujitibia. Sasa mdogo wake akawa anamwambia rafiki yake, mimi napata wapi milioni 8? Mimi sina hiyo hela. Akawa analia tu pale. Nada akanyanyuka akaenda kuongea na daktari, akamuuliza vipi hali yake, anaweza akasurvive kwa muda gani? Daktari akasema tumfanyie haraka, la sivyo anafariki, kwa hiyo atafute tu hela ili tuje kumfanyia operation. Nada akasema mimi hiyo hela nailipa mimi. Daktari wenyewe hajiamini unailipa, akasema wewe mfanyie operation, mimi nailipa hiyo pesa. Lakini akamsisitizia daktari, nataka iwe siri, sitaki mtu yote afahamu, asasa baba yangu, kwa sababu akijua anamjua mwenyewe mzee wake namna ambavyo watu walidhia na hili jambo. Sasa mdogo wake Tari akawa amekaa tu pale chini, hajui hata nini cha kufanya. Mara nesi anakuja anamwambia sasa inabidi twende ukasaini karatasi za kakako kufanyia operation. Yeye mwenyewe akasimama afu akauliza, kivipi mimi sijalipa bado? Akamwambia hapana, Miss Nada ameshalipa tayari. Kwa hiyo twende tukasaini kakako afanyie operation. Hajaamini, akaenda kusaini, baadaye akawa anasubiri kakake amalize kufanyia operation. Sasa baadaye kidogo mara naye Sandra huyu amerudi. Sandra hana hata kazi, lakini cha ajabu amerudi na milioni 8. Sijui ameipatia wapi, lakini ile amerudi, msichana akawa anafurahi tu, ambia mbona unafurahi? Ambia kakaangu anafanyia operation sasa hivi. Akasema operation kama umeshalipa? Ambia hapana, yule madam amemlipia, lakini mimi sijaonana hata naye. Kalipa afu kaondoka tu. Akamwambia yule madam alomweka ndani kamlipia? Eh, amemlipia. Ikabidi amuulize, na wewe hizo hela ulipata wapi milioni 8? Akamwambia wewe acha tu.
Msichana akawa anashangaa, yani watu wamegombana lakini sasa hivi kamlipia operation. Sandra hata sijui hela amezitoa wapi, lakini tutajua mbele. Akawa amechoka kabisa yani. Msichana akawa anamshukuru tu rafiki yake pale, lakini asante, asante sana rafiki yangu kwa kunijali mpaka umeenda kunitafutia hizo pesa, hata sijui wapi ulipozipata, lakini asante sana rafiki yangu Sandra. Basi baada ya muda bwana, dokta akaja akawaambia operation imeenda vizuri, kwa hiyo tumempa mapumziko then tutamruhusu. Wakafurahi sana pale. Sasa baada ya siku kadhaa ilibidi mdogo wake Natari aende nyumbani kwao kule akampe asante, kwa sababu alilipa tu hospitali, yeye akaondoka zake, hawakupata kuonana. Sasa alivyofika nyumbani kwa kina Nada, mlinzi akawa anamzuia kuingia ndani, akawa anamwambia huwezi kuonana na madam kama hauna appointment naye. Sasa wakati bado yupo getini, mara mzee naye akawa ameona ule mchezo, akamwambia ule mlinzi, hebu mruhusu huyo ni nani? Ikabidi aingie mpaka kwa mzee. Kufika kwa mzee akamsalimia, kumsalimia mzee hajaitikia la nini, akamwambia wewe ni nani na nikusaidie kitu gani? Akajielezea pale, mimi ni mdogo wake na yule kijana ambaye mwanao amemsaidia kwenye operation wake. Mzee leo operation gani? Akawa anajielezea, kakangu alikuwa anaumwa ngiri na tulikuwa hatuna uwezo wa kulipa, kwa hiyo mwanao akatulipia, kwa hiyo nimekuja kumshukuru. Mzee akasema amelipa kama shilingi ngapi? Akasema amelipa milioni 8. Milioni 8 mzee yenyewe kwanza akashangaa. Alafu akamwambia haya, changanya mbaliga, ondoka. Yaani nyumba za watu wakavu tu. Mzee kavu, mwanae kavu, yani wote watu ambao mikausho mikali. Mzee baada ya kutoka hapo akaingia ndani kwa mwanae kwenda kumsomea risala kama kawaida yake, akaanza kumsomea kesi. Wewe unaenda kuchukua milioni 5 unaitupa pu kama unaitupa chooni, ni nini hiki? Ikabidi msichana yeye mwenyewe akashangaa kwanza, hajajua kama babake alilifahamu hili jambo. Akamwambia mzee, kijana alikuwa anaenda kufa. Mzee akasema kufa? Yaani mtu ambaye hawezi kutafuta pesa anakufa mwenyewe, wewe unasema unataka kujishughulisha? Mambo gani hayo? Yaani mtu mwenyewe hawezi hata kujihudumia, wewe unamhudumia wewe kama nani? Mzee akaongea shiti nyingi sana. Mwisho wa siku akamwambia, wewe nimekufundisha vitu vingi lakini haufundishiki, yaani wewe ni useless kabisa. Alafu akaondoka zake. Msichana akabaki pale, akawa anayafikiria tu maneno ya mzee wake, maana alibwabwaja sana. Huku upande wa pili kwa Tari akawa ameruhusiwa hospitali. Kwa baada ya kujisikia vizuri akaanza kumtafuta Nada ili amwambie asante kwa kile ambacho amemfanyia. Lakini akienda akimkuta Nada anatoka, Nada asimamishi gari wala nini, hataki mazoea, huyo anaondoka. Kwa hiyo ikabidi tu mchizi afosi. Kuna siku moja akaenda mchana akawa analazimisha kuingia ndani. Sasa wakati analazimisha, mlinzi akawa anamzuia, wewe unataka kuingia ndani vipi? Mara akatokea mlinzi wa Nada akawa anamwambia wewe ana shida gani? Mlinzi akamwambia anataka kuonana na madam lakini hana appointment. Mshikaji akasema bwana, mimi amenisaidia kwenye operation, kwa hiyo nataka nimpe asante. Sasa mlinzi baada ya kuona masuala ya asante akaona mbona jambo la kawaida, akamwambia mruhusu tuingie. Kweli akamruhusu, akaingia nayo mpaka kwa Nada. Sasa baada ya kumfikisha kwa Nada, Nada baada ya kumuona mshikaji akaanza kumkoromea mlinzi wake, anamwambia unamletaje mtu ndani bila ruksa yangu? Mlinzi ndo akajua hii kumbe hataki, ikabidi amuombe msamaha, alitolirudia tena mkuu. Akamwambia sikiliza, ile kabla hata hajaongea mara ving'ola huko nje vinasikika. Mzee wa Amri akawa anarudi nyumbani. Nada akawa shachanganyikiwa tayari, atamweleza nini mzee wake kwamba amemleta mwanaume nyumbani, kijana ambaye amemsaidia, na mzee alikuwa hajapenda. Kwa hiyo ikabidi amchukue haraka haraka aende akamfiche chumbani kwake. Huu mzigo bwana haujafika mwisho, huu mzigo bado unaendelea, na very soon tunauposti huu mzigo hapa hapa kwenye channel yetu ya Chapa Media. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoposti movie. Mi naitwa Chapa, ni yule yule mkali wako Mr. Chapa Lapa Chapa Ilale. Usisahau kunifollow kwenye peji yangu ya Instagram, andika chapa_masterplan. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, andika Chapa acha nafasi Media. Lakini pia kwenye Instagram na TikTok andika Chapa Media _TZ. Vitu vizuri vinaendelea kuja, endelea kutembelea peji zetu. Asanteni.